Kufunguliwa kwa kituo kipya cha maktaba ya kusomea huko Dunga, wilaya ya Kati Unguja, kutasaidia ufaulu mzuri wa wanafunzi na kuondokana na changamoto ya kwenda mjini kutafuta huduma hizo. Hayo ni baadhi ya maoni ya walimu wakati wa ufunguzi wa maktaba mpya iliyopo Dunga, wilaya ya Kati, wakielezea kuhusu maktaba hiyo pamoja na kuiomba Wizara ya Elimu kuandaa kipindi maalumu ambacho wanafunzi wataweza kujisomea katika maktaba hiyo ili kupata matokeo mazuri katika mitihani yao.
Wilaya imewekewa maktaba hii, lakini bado inakabiliwa na changamoto nyingi, ikiwemo kwamba kuja kwa wanafunzi. Najua katika mitaala yetu hii hamna hasa kipindi ambacho kinaonesha hii ni time ya reading kwa wanafunzi. Sasa inakuwa ni changamoto kwa wanafunzi kuweza kufika hapa, hususan ukazingatia wanafunzi wetu wengi, hasa kama skuli yangu mimi ya Dunga, ni wanatoka sehemu mbalimbali. Unapofika muda wa kuondoka, si rahisi mwanafunzi kuja hapa. Hii ni changamoto kubwa sana. Lakini ingekuwa wizara imeweka katika mtaala wake vipindi maalum vya wanafunzi hivi ya kujisomea tu wao wenyewe, ingekuwa ni rahisi kwa wao kuja hapa. Sasa hii itakuwa kama ni kitu kilokuja tupa tu hapa. Usitegemee kwamba wanafunzi watakuja mara kwa mara kama mwalimu hakuweza kuwahimiza. Huo ni uhalisia uliokuwepo. Mimi nahisi hiyo ni changamoto kubwa sana.
Kuwepo kwa maktaba, kusema kweli, wanafunzi, inachukulia kwa upande wa wanafunzi wa skuli ya Dunga, wamefarajika sana toka siku ilipofunguliwa mpaka leo. Watoto wamekuwa na motisha wa hali ya juu. Utasikia tu, mwalimu, tutaka twende maktaba, tunataka kwenda maktaba. Kwa hivyo wamekuwa na ile hamu kabisa toka siku ilipoanza kufunguliwa mpaka leo.
Uwepo wa kituo hiki kwa kweli umetupa faraja kubwa sana, kiasi ambacho sisi walimu baadhi yetu tulikuwa wengi bado hatujaelewa, ile ilikuwa kila kitu tunafukuzia mijini tu, lakini uwepo wa kituo hiki hapa na ilikuwa si kila katika kuripoti kwetu sisi lazima kila baada ya muda tuje wilayani hapa. Kwa hivyo inatukalia rahisi kufuatilia na mambo yetu mengine ya kuendeleza taaluma. Pia wanafunzi wetu tayari wanakaa maeneo mengi kiasi ambacho nao tayari ni urahisi wao, ni urahisi wa kuja kupata taaluma zaidi hapa. Kwa hivyo kwa wafadhili wa kituo hiki kwa kweli tunawapongeza, na lakini wasituchoke, wazidi kuendelea kila baada ya muda wawe wanakuja kutuulizia, kwa sababu sisi kama ni watumiaji, kila tukija tukiziona changamoto tutaziwasilisha kwa wahusika na wahusika wataziwasilisha kunakoendelea mbele, ili mambo yasonge mbele zaidi. Kwa maana hiyo uwepo wa kituo hiki kwa kweli ni faraja kubwa sana kwetu.
Katika ufunguzi wa maktaba hiyo, viongozi wa shehia walishiriki katika hafla hii, na hapa mwenyekiti wa masheha wa wilaya ya Kati na masheha mbalimbali wa wilaya ya Kati wanasema watahakikisha wanashajihisha wanajamii kujitokeza kwa wingi ili kuitumia maktaba hiyo kwa lengo lililokusudiwa, pamoja na kuahidi kuimarisha ulinzi na usalama katika eneo hilo.
Ni washauri tu walimu, wanafunzi, hata mimi mwenyewe na wenzangu kwamba hii kwetu sasa tuitumie vizuri, tusiiachie, kwa sababu kwenda maktaba ni gharama, upande gari uende kule, kuna mambo mengine, lakini ukitoka hapo na basikeli yako ukija hapa tayari umeanza kujifunza mambo mengi. Kwa hiyo ni shauri tu, niwaombe mashehe wenzangu kwamba tukitoka hapa yasiishie hapa, turudi kwa wenzetu, wananchi wetu ambao tunaongoza kule, twende tukawaambie kwamba ndani ya wilaya Kati kumeanzishwa kitu kinaitwa maktaba, na hii maktaba iko huru kwa mtu yote kwenda kujisomea na kujionea yale mambo ambayo yanatakiwa katika maisha yetu ambayo haya tunaishi leo hapa duniani. Lakini niseme tu, mwalimu kagusia jambo pale aliyekaa mwalimu Wadunga, swala zima la vipindi kwa wanafunzi ambavyo havipo kwenye mitaala yao, na masomo mengi, lakini hakuna kipindi ambacho kinaonyesha wanafunzi waende maktaba. Kwa sababu ya kutumia fursa hii tuwaombe wenzetu wa Wizara ya Elimu watumegee muda japo kwenye wiki mara moja, basi wanafunzi wetu waweze kuja kujifunza hapa. Niseme tu kwamba ni jambo zuri na tunalipongeza, na hawa wafadhili wasituchoke, watujengee Dunga ikiwezekana, kwa sababu ya jiografia yetu, wakatujengee na upande mwingine, ili kila zikiwa nyingi faida inapatikana ndani ya wilaya yetu.
Kwa kweli mimi nimefarajika mara mbili zaidi. Kwanza kujengwa maktaba hii katika shehia yangu ya Dunga Kiembeni, kitu ambacho kilikuwa kinatafutwa muda mrefu. Watu walikuwa wanataka Tafuta eneo gani litajengwa hii maktaba. Tuliwahi mashia kushauriwa, jamani, tutafutie eneo la kujengea maktaba, lakini mwingi wao ilikosekana. Kwa hivyo katika shehia yetu ya Dunga Kiembeni imepatikana ile eneo, na ndio hii hapa ambapo maktaba sasa hivi imeshajengwa. Ingawaje siku iliyofunguliwa mimi nilikuwa na homa, sikuona raha, lakini ndio uwezo wa Allah ilikuwa imejitokeza hiyo hivyo. Lakini la pili, nimefarajika kwamba vijana wetu walikuwa wanapata tabu sana maktaba, walikuwa kama wengine wanaisikia tu, mtoto anasikia tu skuli kuna maktaba, kuna maktaba, lakini hajui ndio kitu gani. Lakini kwa sasa hivi kwa watoto wetu wa wilaya hii yetu ya Kati, wengi wao wameshajua kuna maktaba ni nini na inafanya kazi gani. Lakini hata sisi masheha wengine tulikuwa tunajua, tunasikia maktaba kuna vitabu, lakini leo hapa kila mmoja ameviona ni vitabu ambavyo vya kupendeza, viko vizuri, vipya. Kazi iliyobakia ni kwetu sisi kuja kusoma tu, kitu ambacho tunatakiwa tuwashajihishe sana vijana wetu. Vijana wetu kwa ukweli nao kidogo watukutu watukutu, kwa hivyo kidogo tuwe tayari kuwasukuma sukuma ili waweze kuja hapa na sisi wenyewe pamoja. Lakini jengine, mali kama ulivyosema, mali ipo katika shehia hii yetu sisi hapa. Kwa hiyo inatakiwa mambo mengi. Watoto kama ni watoto, vijana kama ni vijana, anaweza kuja mtu pengine akasukuma, mwingine akaja akafunga ng'ombe ili iharibike mapema. Sisi hatuna nia hiyo. Nia ni kwamba tuienzi na iwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo tutatumia zaidi, kuna polisi jamii wale, tutawatumia zaidi kwa baadhi ya wakati, kwanza waje kusoma wenyewe, waje kuona mazingira yenyewe, lakini pia na kupata ulinzi kwa ambayo walikuwepo hapa karibuni. Humu karibuni wamo na wao polisi jamii. Kwa hivyo tunaweza tukawatumia tumia kwamba jamani, siku moja moja hebu piteni pale maktaba, kumkuta mtu kafunga ng'ombe, mwambie muondoe au muondoe kabisa. Kuna mkutu siku nyingine utamkuta mtu kafunga mbuzi, ili isiweze kuharibika mapema. Maktaba yetu iwepo, ienzike, tupate kusoma kwa walio wengi kwa hivi sasa hivi.
Shehia yangu pale pana jumuiya inaitwa Jua Wakulima, na katika jumuiya hiyo basi na wao waliwahi kufungua maktaba ndogo tu ya kuwasaidia wanafunzi mpaka kufikia form 4. Lakini tulikwenda nayo hiyo kama baada ya miaka 5 ilishindwa kuweza kujiendesha yenyewe, kwa sababu yule mkutubi pale inabidi lazima awe anapata posho. Lakini hapa sasa hivi kuna vitu manake nimeweza kujifunza vipi labda maktaba inaweza kujiendesha, kwa sababu kwanza nimeona kama mtu anakuja kuazima vitabu, lakini kuna fandi fulani anakuwa anatoa, lakini vile vile kuna fomu, inawezekana hiyo fomu pia inatakiwa labda anunue, kuna fomu pia lazima ajaze. Sasa pale kwetu tulikuwa kuna buku tu, ulikuwa unaandika kwenye buku. Sasa ilikuwa hakuna mdhamini, vitabu vingine viliweza kupotea, umeona eh? Sasa hapa kuna kitu nimeweza kujifunza, kuona kwa kumbe hizi maktaba ili ziweze kuendelea, kuna baadhi ya vitu uweze kuvibuni, uweze kuvifanya. Kwa vile nahisi na hilo naweza na sisi kutusaidia. Sisi tunayo pale, lakini ni ndogo, bado haijakuwa kubwa. Tulianzisha tu kwa ajili kuweza kuwasaidia wanafunzi wetu pale skuli yetu ile ya karibu, na watu mbalimbali kwa wanakuja ile.
Akielezea huduma zinazotolewa katika maktaba hiyo, msaidizi mkutubi mkuu wa shirika la huduma za maktaba Zanzibar, Mahfudha Abdallah Abdul Qadir, anasema kuna utaratibu maalumu wa kujiunga katika maktaba hiyo ili kuwa mwanachama wa maktaba.
Tumefungua maktaba yetu na muda wa kuitumia maktaba kwa sasa hivi kuanzia saa 1:30 mpaka saa 9:30 kwa sasa hivi. Baadaye tutaangalia vipi nini changamoto gani zikatukabili, lakini kwa sasa hivi 1:30 mpaka saa 9:30. Kuhusiana na huduma zetu tunazitoa jamani, kuna sehemu ya watoto kama tulivyoeleza, kuna sehemu ya watoto huko kutoka mtoto nasari tunawataka jamani, walimu wakuu, wasaidizi, masheha, mtuhamasishie wanafunzi toka wanafunzi wa nasari, kuna sehemu yao pale ukiingia tu sawa, na kuna vitabu vyao, kuna toys zao, wanakuja waliokuwa ambao hawezi kusoma atachezea toys tayari. Na kuna sehemu ya watu wazima, kuna vitabu mbalimbali kama mnavyoviona, kuna vitabu vya masomo mbalimbali, kuna vya Kiswahili, vya syllabus tunavyo vyote, Kiswahili, English, Civics, Bio, mani masomo yote wanafunzi mnaotumia vitabu hivyo tunavyo. Na utaratibu wetu wa kujiunga kwa mwanachama anatakiwa kwanza mhusika aje hapa maktaba ya Dunga, baadaye tena anapoa kanuni yetu hiyo hapo, anti naomba kanuni. Anapoa kanuni, baadaye anasoma haya masharti yetu. Akishakubali haya masharti ya hii kanuni tayari, na kuna kiwango kidogo tu nalipia kwa mwaka mzima.
Sawa, kulingana na darasa lako. Ukishakukubali na masharti yetu haya, unapewa fomu hapa hapa na wahusika. Yuko hapa Anti Nuru na yuko mzee na yuko Salha, wahusika wakuu wa humu ndani. Ukishakumaliza hapo, ukishakulipia pesa kupitia mitandao yetu, maana sasa hivi pesa kama ilivyotakiwa isilipwe mkononi, inaenda kulipwa benki. Ukishakumaliza unapewa risiti, alafu unakuja kupewa fomu hapa. Fomu ukishakupewa unapeleka, kuna sehemu yako wewe, kuna sehemu ya mdhamini. Sawa, eh? Hii hapa fomu yetu ya pinki, kuna sehemu yako wewe unajaza na kuna sehemu ya mdhamini. Mdhamini kama mwanafunzi ni mwalimu mkuu wa skuli. Kama mtu ambaye hasomi skuli itabidi anaipeleka kwa sheha wake wa mtaa. Kama anafanya kazi ofisini kwake tayari. Akishakujaza hii inatakiwa na picha yake moja. Anairejesha, baadaye anatengenezwa vikadi hapa pa kuazimia vitabu, na anaruhusika kutoka na vitabu viwili tu kwa wiki mbili. Tayari vitabu vya syllabus kwa wiki moja na vitabu vya ambapo si syllabus ni wiki mbili tu natumia vitabu hivyo.
Baadhi ya wanafunzi wameshukuru kuletewa kwa maktaba hiyo na kuahidi kusoma kwa bidii na kuwataka wanafunzi wenzao kuhudhuria kwa wingi ili wapate kujifunza.
Ninawashukuru, Mungu atawalipa. Kwa sisi hatuna cha kuwalipa, lakini Mwenyezi Mungu atawalipa.
Nimejisikia kuwepo kwa hii library iliyokuwepo hapa. Yaani nawaambia wanafunzi wenzangu, yani tujitokeze kwa wingi katika kujifunza na kujielesha katika hii library.
Akitolea ufafanuzi kuhusu suala la watu wenye mahitaji maalum, msaidizi wa uazimishaji vitabu kutoka maktaba Hawa Hamis Bakari anasema watu wenye mahitaji maalum wana haki sawa wa kupata haki zote za msingi. Hivyo katika maktaba hiyo imezingatiwa hilo kwa kuwekewa mahitaji yote katika maktaba hiyo.
Watu wenye mahitaji maalum au walemavu ni watu ambao wana haki sawa kama watu wengine, sawa. Si kama mlemavu hawezi kukosa haki za msingi, hata ana haki kama mtu mwingine kuweza kupata haki zake za msingi. Kwa hivyo imeona kuna haja watu wa Book Aid International wamewapa kipaumbele na wao kuweza kuja katika maktaba hii, kama tunavyoona sehemu ambayo hii imejengwa kwa kupitia vigari vyao maalum kama tunavyojua. Anapita kwenye gari chake maalum, anakuja sehemu hii, anaingia na anapata kutumia vitabu kama watu wengine, na anaruhusika kukaa na watu wote wa rika lolote wenye jinsia tofauti, sawa. Vile vile wamejengewa na vyoo vyao watu hao, kumejengewa njia ya kuweza kupita na wao ili na wao wapate kupata haki zao. Kwa hivyo watu wenye mahitaji maalum na wao wameonekana na wanatakiwa kupewa kipaumbele. Sasa kama anavyosema Mheshimiwa Rais, hakuna manyanyaso, watu wote wapate haki zao za sawa na wapate haki zao za msingi. Kwa hivyo tumeweza kufanya hichi kitu kama tulivyoelekezwa wenyewe Book Aid International, imejengwa wapite, kwa hivyo hapa watatumia kuweza kufika maktaba hii. Isipokuwa tu mzazi wake anakuja naye na kigari, anampitisha hapa, anaingia, akitaka kwenda chooni pia anashuka, anakwenda zake chooni. Sawa? Au kama na kigari chake, anaweza na kigari chake ndani, anaingia, anachagua kitabu, anakwenda kusoma. Kwa hivyo haki zote zinapatikana kwa watu wote. Sote tuna haki sawa.
Lengo kuu la maktaba hii ni kuwawezesha walimu, wanafunzi na wanajamii kujifunza mambo mbalimbali katika masomo na maendeleo. Na maktaba hii inafadhiliwa na Book Aid International. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.